Ndugu zangu mashekhe na mheshimiwa mwenyekiti amekiri mbele yetu kwa maneno yake niliyokuwa ninayanakili asubuhi kwamba Mungu ametuchagua sisi.
Kwa sababu nyinyi Mungu amewachagua muweze kuwakilisha umma mkubwa na taarifa kubwa iweze kutoka kutokana na uwepo wenu, kwa sababu nyinyi mtawakilisha ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sisi hapa tulipo kawarathatil anbiya, kwa maneno ya Bwana Hamza, Mungu ametuchagua. Hii ni ikrari ya Bwana Hamza. Pili, Bwana Hamza asubuhi amekiri kwamba sisi ni walimu wake, akasema walimu wangu.
Ya kujibu hoja za walimu wangu, mashehe wangu
Kwa hiyo hapa yuko mbele anazungumza na walimu wake. Lakini vile vile Sheikh Misri alipozungumza, Bwana Hamza alimuita mudiri wangu,
ambayo mwalimu wangu mudiri aliyoitoa.
Kwa hiyo vile vile hapa pana mamudiri wake. Hapa vile vile kwa maneno ya Bwana Hamza kuna mashehe zangu, wametamka neno hilo.
Ndugu zangu Waislamu, mashehe wangu,
Kwa hiyo hapa kuna mashehe zake. Kwa hiyo Hamza anayedai utume anaudai utume mbele za mashehe zake. Mwisho nitamnasihi Bwana Hamza kwamba tumpeleke madrasa akasome. Hatutompeleka madrasa ya watoto wadogo, la, tutampeleka kwenye jamiati ilmiya akasome. Bwana Hamza alisema neno alafu akasema huu ndio mwisho wa elimu yangu. Kwa hiyo ana kiwango maalumu Bwana Hamza alipofikia cha maarifa yake, kiwango maalum. Bwana Hamza amesema nazidi kufanya utafiti.
nazidi kufanya tafiti za dini Waislamu.
Sasa mtu ambaye bado yuko katika kufanya tafiti alafu anyanyuke duniani awatangazie Watanzania kwamba ni mtume, hii ni hatari. Kwa hiyo Bwana Hamza yuko katika utafiti. Kwa hiyo naamini ya kwamba hawa mashehe zake wanahitajia kumnasihi mtu ambaye anafanya utafiti. Bwana Hamza amezungumza mambo alafu anasema nikagundua.
Nikagundua kwa Nuhu ni safina. Nikagundua mila yetu ni mila ya Nabii Ibrahim.
Nikagundua. Ina maana kesho anaweza kugundua vingine. Lingine Bwana Hamza amezungumza akasema shetani amenivaa.
Shetani ameshaanza kunivaa.
Hamza anasema yeye ni mtume, amevaliwa na shetani. Mtu ambaye anavaliwa na shetani alafu anatangaza leo kwamba yeye ni mtume. Kiangalia kwa makini, vyote vipengele hivi asifiwe navyo mtume. Yani awepo kwenye hii hadhara Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama, alafu sisi tuwe mashehe zake, sisi tuwe walimu wake, ni kinyume na taratibu. Lakini napenda Hamza awe makini kwenye masala aliyodai hatari sana. Hamza hakudai tu kwamba ni nabii, bali ni nabiyun wa rasulun.
Mimi ni nabii. Mimi ni Nabii Ilyas.
Maneno hatari. Nabiyun wa rasulun aidha. Mimi sitaki kuelezea habari ya tofauti ya rasul na nabii, lakini niko hapa kitu alichosema anapata ilham.
Ndipo Mwenyezi Mungu anitia ilham.
Lakini si hivyo tu, Hamza ukimsikiliza ana tanakudat katika mazungumzo yake. Hamza taratan huwa rasul, Hamza taratan huwa nabii, Hamza taratan huwa amir, Hamza taratan huwa khalifa, Hamza taratan huwa waswi. Kwa hiyo Hamza ana tanakudat hizi. Hamza haziko salama, haziko salama. Sasa mtume ambaye mazungumzo yake yanapingana, mtume ambaye ilmu yake ni ilmu bado kidogo, Hamza unahitajia nasaha. Sipendi lugha yangu ya kali kwa sababu naanza na nasaha, na nimesema hawa ni mashekh zako. Alfitnatu naimatun, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema fitna imelala, laana Allahu man aiqadhaha, Mungu amlaani anayeiamsha fitna. Hamza, jambo la kudai utume ni jambo kubwa mno. Kudai wewe ni nabii, Wakati tunasoma khataman nabiyina kila siku, na wewe mwenyewe katika klipu zako moja ninayo hapa, jana usiku ninaisikiliza katika mukaddima wa mazungumzo yako umesema wa khataman nabiyin afdalahum, mbora wao. Unamsifu Mtume